Hii ni kwa watu wote ambao wanamiliki gari inaitwa Mazda CX-5. Okay, Mazda CX-5 ni gari ambayo of course imetokea kupendwa sana hapa Tanzania, na of course ni gari nzuri, it has all the latest technologies ambazo ni nzuri kwa watu ambao wanapenda kuendesha magari ya kisasa ambao yana teknolojia ambazo ni very advanced, especially when it comes to enhancing the safety on the road. Sasa gari hii inakuja of course na variant mbalimbali za engine, lakini zikiwa grouped kwenye two category ambazo okay, ni ambayo inatumia diesel na kuna ambayo inatumia petrol. Sasa hizi gari hizi wengi najua kwa hapa Tanzania tunatumia ambazo zinakuja na diesel. Sasa utofauti wa gari ya Mazda inayotumia diesel na inayotumia petroli unakuja hapa. Of course gari inayokuja na diesel inakuwa na nguvu nyingi sana, lakini pia inakuwa iko very efficient kwenye fuel consumption. Lakini kwa hii inayotumia petrol kidogo ukitumia kwa hapa mjini frequency ya kwenda kwenye petrol station kidogo itakuwa ni nyingi. Kwa hiyo ndio maana utaona watu wengi wana prefer kutumia za diesel kwa sababu kidogo iko more fuel efficient. Kwa hiyo frequency ya kwenda petrol station itakuwa ni ndogo ukilinganisha na mtu anayetumia Mazda CX-5 ambayo inakuja na engine ya petroli. Now, kuna changamoto kidogo kwenye hao wanaokuja na wanaotumia hizi gari ambazo zinakuja na engine ya diesel. Sasa engine ya diesel, ile gari ya Mazda inakuja na diesel engine ambayo inakuwa iko fitted na turbo. Lakini pia kwa sababu ni diesel, pia inakuja na system ya emission control tunaita DPF, ambao kwenye gari za kawaida hizi za petrol tungeweza tukasema labda ni catalytic converter ambao sisi Tanzania tunaita masega. Sasa kazi ya DPF tunaita ni diesel particulate filter, ambao kazi yake ni kufanya filtration ya zile particulates ambazo zinakuwa hazijaungua kutokana na incomplete combustion processes, of which most of the time inatokana na diesel kutokuungua to its completeness kutokana na gari labda engine inapokuwa ina operate before haija reach kwenye its optimal operating temperature. And of course mnajua kabisa kwamba gari ya diesel ina operate under a very high compression ratio kutokana na kwamba diesel na uchomekaji wake ni tofauti na uchomekaji wa petroli. Diesel inatumia compression kwa ajili ya kuichoma tofauti na petroli inavyokuwa inachomeka, ambayo yenyewe it only need spark and fuel kwa ajili ya na air kwa ajili ya nini, kwa ajili ya combustion to take place. Lakini for diesel kidogo yenyewe inahitaji compression. Kwa hiyo compression ikishakuwa kubwa, a certain heat is generated, zile nozzles zikisha fire ile fuel, basi kuna some other process ambazo zinafanyika hapo na combustion inatokea. Sasa kutokana na kwamba engine ya diesel ina operate kwa kutumia compression, ndio maana ile gari inakuja na a very high compression ratio, na ile high compression ratio inasababisha engine operate at a very high temperature. Sasa watu wengi wamekuwa na changamoto ya cooling system ya hii gari ambayo imepelekea so many other problems kutokea, including na uharibifu wa head gasket ya hii gari. Sasa labda mimi niongee kitu kimoja ambacho labda tungependa tufahamishane hapa, ndugu wenzangu ambao mnapenda kununua hizi gari za Mazda CX-5 hasa zinazokuja na engine ya diesel. Ukishakuwa hizi gari zinavyokuja, cha kwanza kabisa ukinunua, jitahidi sana ubadilishe ile tuna kitu kinaitwa coolant bypass. Hii coolant bypass ni is a kind of a plastic device ambayo imewekwa mle kwenye gari ambayo inafanya kazi ya distribution ya coolants kwenye parts kadhaa za engine.
Sasa plastic zinapokuwa exposed to cycle ya heating and cooling, zinafika sehemu huwa zina crack. Zikisha crack, maana yake gari inaanza kupoteza coolant na matokeo yake inasababisha coolant iwe low, na hii hali hupelekea cooling performance ya cooling system ile gari kuwa chini. Ikishakuwa chini, maana yake you are running a risk ya ile gari ku overheat na kusababisha matatizo mengi ambayo yanatokana na gari ku overheat, including kuchomeka au kuharibika kwa head gasket, kwa sababu ikishaungua maana yake it's obvious head gasket inaweza ikaungua kwa sababu the temperature be going beyond the tolerance level ambayo imekuwa design kwa ajili ya gari, na itatokea utaona majanga yataanza kujitokeza ya ku overheat including na kupata some after effects ambazo zinaweza zikatokana na cooling performance ya gari kuwa chini. That is number one. Number two, hizi gari unatakiwa ujue kabisa diesel engine haiko designed for short trip. So unatoka tu hapo, kwa mfano unatoka Posta unaenda Kinondoni, unadhani that is appropriate way ya ku drive gari ya diesel. Ukiwa ni mtu wa short trip nyingi, utegemee kabisa kwamba ile gari yako itakuwa most of the time haiattain ile an optimal operating temperature yake. Sasa kutokana na hiyo kitu, maana yake kutakuwa kuna a lot of diesel kutakuwa kuna significant amount of diesel particulate ambazo zinakuwa haziko burnt to its completeness. Sasa hiyo hali husababisha kwenda kuziba DPF system ambayo inakuwa imewekwa pale. DPF kazi yake ile ni tunaita diesel particulate filter, ni just for emission control. Sasa inapotokea kuna oil ile diesel mbichi ambayo haijakamilika kuchomwa, huwa inaenda kujiaccumulate kwenye DPF. Ikishaji accumulate kwenye DPF, maana yake inapelekea DPF kuziba. Ikishaziba ile DPF, matokeo yake ni kwamba sasa utaona gari automatic itaenda kwenye kitu tunakiita limp mode. Limp mode maana yake the car will limit the power output ya engine, na ili kuhakikisha kwamba sasa now the exhaust gases ambazo zinatoka kupitia exhaust zina hazitoki to that big volume ambayo kwa sababu DPF imeziba, basi ile volume yote haitoki kwa vile na volume of exhaust gases zitakuwa hazitoki to that level ambayo inatakiwa. Na hiyo sasa the car will put itself into safe mode kuhakikisha kwamba now maybe the damage haiwi kubwa to the point whereby maybe the car itself itasababisha some significant premature failure. Sasa ikishatokea hiyo hali, maana yake ni kwamba the cat DPF imekuwa closed, so you need to remove it na kuifungua na kuisafisha. Lakini hii gari ilivyokuwa designed, imedesigniwa in a way kwamba when the engine is at the operating temperature na temperature ile ikafika to that level, basi ile temperature ile ya engine huwa ndo inafanya kazi ya kuzibua ile DPF yenyewe automatic, kuchoma yale mabaki ya mafuta ambayo yanakuwa hayajakamilika kwenye DPF na kutoka yote. Yakishatoka yote ndo unakuta DPF inakuwa muda mwingi inakuwa clean. Ndio maana hii gari kama nilivyotangulia kusema awali kwamba it is not designed for short trip. Kwa hiyo occasionally kama unataka kuwa unaishi na hii gari vizuri, have your own time, unakuwa una kimbiza hii gari, unatafuta a certain long trip, unnecessary trip, lakini ambayo iko meant ku rescue the situation ya hiyo gari yako ili DPF yako isizibe. Chukua hata safari moja kutoka tu hapa mpaka Bagamoyo kule, tembelea RPM ya juu, hata RPM 3000, 2500, ili kusudi engine ichemke iweze kuchoma zile deposits ambazo zinakuwa zimeziba kwenye DPF. Ukifanya hivyo, probably you will not be having problems ambazo ziko associated na DPF kuziba. Lakini what are the risks ambazo zinaweza ukazipata wewe in case gari yako DPF ikiwa imeziba? Kumbuka nimekwambia ile gari ya diesel inakuja na turbo. Asa turbo maana yake huwa inakuwa na zile impeller mbili za intake na upande wa input na output shaft. Sasa ile shaft ambayo inakuwa upande wa exhaust pipe mara nyingi huwa inakuwa inazungushwa na exhaust gases ambazo zinatoka kwenye engine. Sasa Ikitokea DPF imeziba, maana yake ile engine back pressure yako itakuwa ni ndogo, au itakuwa ikitoka inashindwa kutoka kwa wakati, kwa hiyo inarudi. Ikiwa inarudi itasababisha hii turbo yako kuharibika na kufa. Kwa hiyo gari ambayo inakuwa imeziba DPF, chance ya kuua turbo pia is very likely kutokana na kwamba gari haipumui vizuri. Ikishindwa kupumua vizuri, maana yake the engine back pressure will be very limited. Now the back pressure will be making its turn toward engine. Sasa when the back pressure will be making its turn toward engine, itasababisha ile turbo ishindwe kuzunguka kwa speed ambayo inakuwa inatakiwa, lakini pia itakuwa kutakuwa kuna joto kali sana kwenye exhaust pipe kwa sababu exit zile exhaust gases hazitoki kwa wakati unaotakiwa. Hivyo pia itasababisha sasa turbo ife prematurely. Kwa hiyo jamani, kama unataka kufanya hiyo turbo yako na engine yako idumu kwa muda mrefu, jamani, either you delete the DPF au uwe unafanya kazi ya kuwa una occasionally unatafuta a long trip kwa ajili ya kuhakikisha kwamba engine ina operate at its highest temperature iweze kuburn off all the diesel particulate ambazo zimeji accumulate kwenye DPF system yako. Unless otherwise, in any time soon you will be having some problem with your engine, lakini pia na turbo yako. Kwa hiyo jamani, maybe that is my advice to all people who are shopping around to buy Mazda, and if it happens maybe they buy that car, okay, probably hizo ndio tips za kuhakikisha kwamba unazifuatilia for extended life of your car. Thank you so much for listening me.